Hatimaye mshambuliaji aliyetua kuchukua nafasi ya Hafiz Konkoni pale Jangwani sio mwingine ni mashine ya kazi aswa atambulikaye kwa jina Joseph Guede Jinado, raia wa Ivory Coast. Guede ametua katika viunga vya Jangwani akiwa mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na klabu yake hiyo ya zamani ya nchini Uturuki. Kabla ya kutimkia Uturuki, Guede alitumikia klabu ya FAR Rabat akiwa sehemu ya kikosi kilichotoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco msimu uliomalizika. Naweza kusema kwamba Guede ni moja ya watu wa mpira na mshambuliaji mwenye uchu wa mabao. Yanga wamempata kwani Guede ni mshambuliaji aliyekamilika kwa kila kitu. Licha ya nguvu alizonazo mshambuliaji huyu, kwa namna fulani unaweza ukamwona ana mchanganyiko wa kina Pacome pamoja na Fiston Kalala Mayele, kwani ni moja ya watu anayeweza kulisivu mali na kuificha mali na kupiga mashuti makali, na ana uwezo mkubwa wa kufunga magoli ndani ya 18 au nje ya 18 hasa tu anapoipata nafasi. Mwamba huyu ametua katika viunga vya Jangwani huku Hafiz Konkoni akitolewa kwa mkopo kuelekea Ihefu ili mradi mwamba huyu apate nafasi katika viunga hivyo vya Dar es Salaam Young Africa. Kile kilio cha mshambuliaji kinaenda kuisha baada ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, mwamba aliyeitengenezea jina safi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa na baadaye kutimkia huko Misri katika klabu ya Pyramid FC. Joseph Guede sasa ni wa kijani na manjano, amekuwa mwananchi rasmi, hivyo basi tutegemee makubwa kutoka kwake, ingawa kuna baadhi ya watu wanaobeza usajili wake kwamba ni wa kuokota okota, lakini mpira hauchezwi chumbani, bali mpira unachezwa viwanjani. Tusubiri kuona nini ambacho kitatokea kwa mshambuliaji huyu hapa aliyosajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na Dar es Salaam Young Africa kuachana na mshambuliaji wake waliomsajili, lakini ameshindwa kutii vigezo, yaani kufikia kile nini ambacho Dar es Salaam Young Africa walikuwa na kihitaji kutoka kwa mshambuliaji huyo. Na mpaka sasa tujue klabu ya Dar es Salaam Young Africa ni moja ya klabu ambayo inashiriki mataji mengi, hivyo basi wanahitaji mchezaji aliyo competent kwa kila kitu na sio mchezaji ambaye atakuja kupewa muda katika klabu hiyo yenye maskani yake Kariakoo, Dar es Salaam. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.